AM Online TV.
Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa wahitimu walioajiriwa, watakaoajiriwa na wale watakaojiajiri baada ya kuhitimu mafunzo yao, na wahusia mkafanye kazi kwa bidii na nidhamu ili kuongeza tija katika utendaji wenu. Muwe wabunifu na mtafute fursa za kujiendeleza zaidi kitaaluma. Kwa hakika jamii ina matumaini makubwa kwenu kuwa mnarudi mkiwa na maarifa ya kutosha, weledi na wenye nidhamu. Hivyo nendeni mkadhihirishe matumaini hayo ya jamii ili elimu mlioipata wakati mkiwa hapa chuoni iweze kuwa na manufaa kwenu na kwa jamii yote kwa ujumla. Natoa wito kwa wale wahitimu wanaotoka nje ya Zanzibar kuendeleza ushirikiano waliokuwa nao na wahitimu wenzao hata baada ya kuondoka hapa chuoni kwa faida yao wote. Aidha, wawe mabalozi wazuri wa kuitangaza Zanzibar katika nchi zao. Natoa rai kwa chuo hiki na vyuo vingine vikuu vyote vishirikiane na taasisi, mashirika na idara mbalimbali za serikali katika kufanya tafiti zenye tija na kuzifanyia kazi tafiti hizo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kadhalika, vyuo vikuu vyetu viongeze programu kwa mujibu wa mahitaji ya wakati na kwa kuzingatia kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Ni vyema chuo kione haja ya kubuni na kuongeza programu hasa zile zinazoakisi mahitaji ya nchi yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo zinazohusu uchumi wa bluu.
Tukapeana moyo zaidi ili wazazi waendelee kuwasaidia watoto wao na wanafunzi ili waongeze juhudi katika masomo. Sasa matokeo ya mwaka huu yanaonyesha dhahiri mchango wenu wazazi. Nasema asanteni sana kwa hilo. Nashukuru serikali kwa mchango wake pia mkubwa kupitia Wizara ya Elimu. Kwa hivyo ninachotaka kukisema leo ni yale yale niliyosema mwaka jana. Mimi kazi yangu kukumbushia tu, au sio? Nyinyi mliokuwa bado mnaendelea na masomo, ongezeni bidii, ongezeni juhudi ili panapowahi mwakani na nyinyi pia mgraduate kama hawa kaka zenu ambao wana graduate leo.
Hapa karibuni wanafunzi 451 ambao wanasoma chuo hichi ni wanufaika, Mheshimiwa, kupitia bodi hii ya mikopo ya elimu ya juu. Wahitimu oye! Mheshimiwa, kiutaratibu, baada ya mwanafunzi kumaliza masomo anatakikana arejeshe fedha hizi. Nitoe wito kwa wahitimu wetu hawa, tunasema kukopa harusi. Sasa hapa hatukai Tanga, mlivyopendeza, nenda kapumzike nyumbani, kaanze kazi, chakarika upate kazi kwa wale ambao wako kazini. Baada ya miaka 2 uanze kurejesha fedha hizi ambazo wadogo wetu wanazihitaji kwa ajili ya kuendelea na kupata fursa za kimasomo.
Katika mahafali ya leo, jumla ya wahitimu 234 watatunukiwa shahada mbalimbali, stashahada na stashahada. Miongoni mwa hao wahitimu wanne watatunukiwa shahada ya uzamili katika sharia na fiki ya Kiislamu. Wahitimu 180 watatunukiwa shahada ya kwanza katika fani mbalimbali zikiwemo sanaa na ualimu, sayansi na ualimu, saikolojia ya unasihi na teknolojia ya habari. Aidha, wahitimu 7 watatunukiwa stashahada na wahitimu 43 watatunukiwa astashahada. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wahitimu wote kwa juhudi kubwa waliofanya mpaka kufaulu masomo yao. Ni wazi kuwa juhudi zenu hizi zilizopata taufiki ya Allah ndio sababu ya kuwepo kwa sherehe hii. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, napenda kuwajulisha kwamba idadi ya wahitimu wa shahada ya kwanza kwa mwaka 2022 2023 imeongeza wahitimu wa chuo kikuu hiki kufikia 4972 Tangu chuo kilipoanzishwa mwaka 1998. Idadi hii ya wahitimu inafanya SUMAIT kuwa miongoni mwa wachangiaji wakubwa wa nguvu kazi katika nchi yetu.
AM Online TV.